His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, the Right Honorable Prime Minister, Baba Raila Amolo Odinga, Governor Siaya, His Excellency James Orengo, and other governors, members of parliament, all mourners, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Yangu ni machache. Nataka kuomba wenzangu ambaye tunafanya na huko kwa bunge wasimame juu ili watambulike. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka Nyatike anaitwa Mheshimiwa Tom Odege. Tuko hapa na mzee wetu wa huko Nairobi anaitwa Babu Owino. Tuko hapa na mheshimiwa wa Budalangi anaitwa Raphael Wanjala. Tuko pale na mheshimiwa wa Kibra Mwalimu Orero. Tuko hapa na mheshimiwa wa Makadara George Aladwa Omwera, chairman wa ODM huko Nairobi. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka Nyakach, Mheshimiwa Duma Wuor. Tuko hapa na mheshimiwa wa ODM wa Mandera East anaitwa Hussein Weitan. Tuko hapa na mheshimiwa wa Kisumu Central Daktari Oron, Dr. Oron yuko hapa. Tuko hapa na mheshimiwa ya Karachuonyo, Karachuonyo yuko hapa chini, anaitwa Dr. Adipo, Mheshimiwa Kuome Adipo yuko hapa. Inua mkono juu zaidi. Zaidi. Watu wakuone. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka Awendo, Mheshimiwa Walter Owino. Tuko hapa na mheshimiwa wa Alego Usonga, Mheshimiwa Atandi, Chairman Budget Committee. Tuko hapa na mheshimiwa to be ya youth leader wa ODM John Katora yuko hapa. Tuko hapa na mheshimiwa Game Elisha Akuba hapa. Iko hapa Women Rep wa Siaya anaitwa Dr. Ombaka, Dr. Ombaka. Tuko hapa na mheshimiwa Ndhiwa Wood Chief yuko hapa. Tuko na chairman wetu ambaye ni chairman wa Health Committee, mbunge wa Seme Dr. Nyikal. Mheshimiwa wa Kisumu West Rozaah Buyu. Women Rep wa Migori Mheshimiwa Fatuma Full Network. Iko hapa Mheshimiwa Lang'ata anaitwa Jalango, Jalango mwenyewe, na Women Rep ya Kisumu ameshaongea anaitwa Ruth Odinga. Iko hapa mheshimiwa wa Westlands constituency Mheshimiwa Tim Wanyonyi iko hapa. Iko hapa Muhoroni MP anaitwa Mheshimiwa Onyango Koyo yuko hapa James. Nafikiri nimesema yote. Sasa kwa sababu ya time nataka kuomba Mheshimiwa Senator, Minority Leader ya Senate akuje atambue senators mwenzake, na anaweza ita Dr. Oburu na mwingine wakuja waseme machache. Unajua ofisi yangu iko kwa katiba Article 108. Sasa yangu ni kubwa kidogo zaidi.